Maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ubora utakaoweka kwako, thamani utakayoiweka kwako, uhuru utakaojiwekea kwako, mipaka utakayoiweka kwenye maisha yako, ndiyo na wewe utaweza kumwekea mpenzi wako. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Ni kwa sababu tunataka tuwe polisi wa wenzi wetu, tunataka tuwe mzigo wa wenzi wetu, tunataka tuwanyime amani, tuwanyime usalama. Tunahitaji tuanze kuwafuatilia, ingali wao walikuja peke yao duniani na sisi tulikuja peke yetu duniani. Tumekutana tu hapa, tutaachana pia. Kwa hiyo muda wako wa kuanza kupigania mwanadamu ambaye unahitaji kumlazimisha kwa lazima akupende, unapoteza muda. Mtu hatumlazimisha atupendi, mtu tunamvutia ili apambane kututumikia sisi. Mwanadamu yeyote unayemhitaji hapa duniani, hutakiwi kumfunga kamba kumvuta kwako. Unatakiwa tengeneza kitu, tengeneza thamani, tengeneza mipaka, tengeneza heshima kwenye maisha yako, alafu watu watakuja. Unahitaji uheshimike, lakini hutaki kujiheshimu. Unahitaji upendwe, hutaki kujipenda. Unahitaji uthaminike, hutaki kujithamini. Unahitaji ukubalike, hutaki kujikubali. Unahitaji uaminike, hutaki kujiamini. Unahitaji uwe mtu mkuu, hutaki kujiweka mtu mkuu. The way utakavyojiona, utakavyojifikiria, utakavyojinenea, utakavyojiwazia, ndivyo watu wengine watakuona. Ukianza kujiweka chini, utaonekana wa chini na utakanyagiwa. Ukianza kujiweka level za juu, utaanza kuvutia watu muhimu na kuwa wa thamani hapa duniani. Thamani yako unaitengeneza kwa mikono yako mwenyewe.